Moja ya tatizo kubwa Dar es Salaam, naambiwa hata watumishi ofisini wakati mwingine mnaingia saa 4, saa 3, ukiondoka saa 6 sawa. Na ndio maana sio nisemaje, na ndio maana sisi hapa wote hapa hivi kuna mtu alipewa kazi kwa kulazimishwa? Eti jamani, hata mimi mwenyewe mkuu wa mkoa niliteuliwa bila kujua, lakini Mheshimiwa Rais alichokuwa nakisubiri mimi nisiende kuapishwa, lakini kitendo cha kwenda tu hapa maana ni kwamba sijalazimishwa kazi ya ukuu wa mkoa.
Hapana.
Sasa ninyi ndugu zangu, mtumishi ameomba kazi mwenyewe, halafu nafika ofisini saa 3. Mwananchi anawahi ofisini kuja kuwasilisha shida yako saa 1:30. Anakaa saa 1:30, saa 2:30 mpaka saa 3 wewe ndio unafika. Na ukifika pale unasema subiri kwanza nikanywe chai. Mwananchi anaendelea kusubiri. Anakuja kuondoka kwenye ofisi yako karibu saa 6. Yaani siku nzima imeishia kwenye ofisi yako. Sasa hapa tumetimiza majukumu ama hatujatimiza majukumu? Lakini ukiwahi kuingia ofisini huna sababu ya kutoka saa 6 ofisini, saa 6 usiku. Ukiingia zako saa 1:30 ofisini, saa 9 hapa umeshachoka. Muda tayari mzuri kabisa wewe unaondoka zako kuelekea wapi? Kuelekea nyumbani. Sasa mimi niwaombe sana tutimize majukumu yetu. Msisubiri sana kusimamiwa. Kuna baadhi ya watu wakiwa wanafika muda huo na hawakamatwi, hawasemeshwi, maana ni kwamba wanaona kama vile ndo wajanja. Sasa huo bora sio ujanja. Labda mimi ndo niwe mshamba kuhusu ujanja au concept ya ujanja. Kwa sababu ujanja huwezi kuja na umaskini wako hapa, unakuja kuomba ajira, unapata ajira, unamshukuru Mungu na unatoa sadaka ya shukurani, alafu baada ya muda unaanza kufika ofisini saa 3 unajiita wewe mjanja. Hapo unatengeneza laana na sio ujanja. Kwa hiyo muwe committed kujisimamia wenyewe. Au mimi niwaulize kwenye mkoa, nani kwenye jurisdiction ya mkoa ni mtumishi gani wa chini anaweza kuniambia mkuu wa mkoa hapo umechelewa? Yupo? Yaani kwa mfano nafika mkuu wa idara moja sasa, mkuu wa mkoa umechelewa. Anaweza kuniambia hivyo?
Hapana.
Sasa nani ananiamsha mimi? Nini kinachonipa mimi kuamka saa 12 au saa 11 na wahi saa 1:30 naingia zangu ofisini? Kitu gani kinanipa hiyo hamasa? Ni kujisimamia. Kwa hiyo jengeni utamaduni ninyi wenyewe watumishi wa kujisimamia. Msipojenga utamaduni wa kujisimamia, maana yake ni kwamba mtasimamiwa kwenye vitu vingi ambavyo sasa havitaleta raha. Mimi moja kitu pia ambacho wanashangaa sana huwa ni mume na mke wakigombana, alafu kesi inakuja kwa mkuu wa mkoa au mahakamani. Hicho kitu huwa nashangaa sana. Yaani kwa nini? Unajua ukianza kuanzia mchakato wa kwanza namna mlivyooana, mchakato ulianza kwa siri sana kati yenu wawili tu, au la kulikuwa na mtu wa tatu tu ndo anayejua. Mmekwenda, mmekwenda, mmekwenda. Sasa nini tena kinawafanya ya chumbani yaanze tena kuja sebuleni, ya sebuleni yaanze tena kwenda mahali pengine? Sijui mnanielewa hiki ninachokisema ndugu zangu. Maana yake ni kwamba tumepoteza focus ya kujisimamia. Mimi wakati fulani huwa nakaaga na mke wangu namuuliza maswali ya kawaida tu. Namwambia mimi huwa naona wenzangu wengine mama zao na baba zao wanasuluhisha ndoa. Labda nikuulize mimi na wewe, unavyoniona mimi, naweza kupeleka swala langu kwa mzee wangu yule, wewe unavyoniona mimi? Anasema hapana. Nasema lakini wewe umeshafiwa na baba na mama, swala lako wewe utalipeleka kwa nani? Anasema ila kweli. Kwa sababu mimi naangalia uwezo wa mzee wangu hata kuniambia ase hiki kiko hivi. Hana huo uwezo kabisa. Yaani hana huo uwezo kabisa. Ni kwetu tumezaliwa na wazazi, lakini kuna muda hata wazazi huwa wanakuwa na wao wajanja kuangalia kwamba huyu jamaa ni kivurunge huyu, huyu ni hivi. Huyu kweli anashaurika, huyu huyu tumwache kwanza. Kwa hiyo falsafa ya ndoa ni ya kwanza kwamba ukishakuta ndani mle mle nyinyi wenyewe mmeshindwana, mnakuja kuanza kutafuta Bwana Chalamila ndio awe msuluhishi ambaye sijui historia ya kuoana kwenu.